Nyinyi hamuna msemaji wa Luhya. Sasa nyinyi mmechagua viongozi wa fitina, viongozi wa fitina ambaye hawajui nyinyi mnakaa namna gani. Hata wengine saa hizi wako ndani ya serikali, walitoka kwa chama chetu wakaenda kwa serikali, hawaendi kuomba kitu, wanapeleka tu fitina kila siku. Unaona acha wa Ruto, acha niambie kwa bila watu wanasemanga. Hata ile ilifanya hadi wananishika mimi leo, kulikuwa naulizwa huko hadi wananihoji. Hadi wananiambia hadi kuna MP mmoja na ni MP wenu ameandika barua kusema kwamba ati Natembeya ako na shamba ati kwa Hamulati ati eka 200, ati nimenunua shamba ati kwa Manduli eka 200, ati niko na shamba sijui West Pokot 10,000 acres. Really? Kwenda kukatana miguu. Mimi nafikiri Kaini alikuwa mguu, alikuwa Mluya. Hiyo roho ya Kaini tuseme nini? Ifanye nini? Roho ya Kaini ishindwe, na tunafukuza roho ya Kaini kwa jina la Yesu, kwamba tunaokoka kabisa, hiyo damu chafu itoke na tupige viongozi wetu msasa. Bandu befwe tuangalie viongozi vizuri. Ewono cha kumunanda kuja huko lekhafu ochekanga kula kabisa. Mpaka unauliza ng'ombe inatoa maziwa lita ngapi, kwena sana namna gani, chaka mosi chifuichanga na mwechinda hii elwalilanga na mwesina. Unaangalia mpaka meno kwa mdomo kama iko ng'ombe. Lakini wakati wa kuchagua viongozi, yule ambaye anakuja kupanga maisha hata ya wajukuu wako, okocha kumchagua hore wakupita na nikura. Mauli kulaini. Sasa watu wetu, mimi nimesema hivi,